Kupata ushindi, haijalishi kwamba tunafahamiana au vipi. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko hapa salama na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho. Hiyo uliosema kwamba mchezo uliopita ule, nadhani mwalimu kaizungumzia kwamba sisi tunaangalia mchezo unaokuja mbele yetu, na ile mechi ilikuwa ina wachezaji tofauti, timu zilikuwa ziko tofauti kwa sababu wao wako na wachezaji tofauti, sisi pia tuna wachezaji tofauti. Kwa hiyo ukiangalia saa hizi sisi tuna wachezaji wapya na wao pia wana wachezaji wapya. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya mchezo wa kesho na sio kuangalia kisasi cha mechi iliyopita.
Tuambie kama wachezaji kiujumla, namna ambavyo mmejipanga kuona wanasimba walisubiri kuiona timu yenu kwa muda mrefu, hususan wanasimba wa mkoa wa Kigoma. Waliona jana walifika mpaka hotelini kiasi cha kutaka wachezaji mtoke kwenda kuwasalimia. Inatengeneza motisha kwenu kiasi gani kuona wapenzi wa Simba mkoa wa Kigoma wanafurahi kwa matokeo mazuri kwenu?
Motisha ipo juu kwa sababu mchezo wetu wa mpira huu unahitaji support na support yenyewe ni mashabiki. Na ukiangalia kwa jana wamejitokeza wapenzi wengi kwa sababu Simba mara ya mwisho kuja huku nadhani ilikuwa ni kwenye ile mechi ya finali. Nadhani walikuwa wamemiss sana wachezaji wao, na pia ni faraja kwa sababu unapoenda ugenini unakutana na support kubwa ina kumotivate kama mchezaji, na natumaini katika mchezo wa kesho watajitokeza kwa wingi kutupa support.
Na kwa sababu ni wachezaji mnaofahamiana hivi, nadhani itakuwa ni mchezo rahisi kwa sababu ya daraja lao na nafasi yao ya chini, au mnaingia mkiamini kwamba pengine mnapaswa kupambana zaidi?
Ya, approach iko vile vile. Tunatakiwa tuingie tupambane ili kupata ushindi, haijalishi kwamba tunafahamiana au vipi.